Unaitwa nani kijana?
David.
David. Ati wanasema uko na ulemavu lakini unasema ulemavu si kilema. Haya, hebu tuone vile unaweza fanya hata kama huna miguu. Aya, ati nini? Aya, ya, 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 ya. Ehe, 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 hebu. Aya, ehe. Nini ingine? Hebu fanya ingine. Aya, ya, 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 ehe. Aya, ya, ya, ehe. Ehe, ehe. Nini ingine unaweza fanya? Kuna vitu nimeona ukifanya fanya kwa barabara una hivyo. Haya, haya. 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 Ehe. Ehe, ehe. Ah, good, good boy. Haya, sawa, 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 sawa David. Sasa nataka nikuulize, unaitwa nani?
David.
David.
Yes.
David ni nani?
David Maingi.
David Maingi.
Yes.
Ulizaliwa hivyo?
Yes.
Bila miguu?
Yes.
He. Na mam?
Yes.
Haya, hebu David niambie, ni changamoto gani unapitia kwa hii hali yako, ama ni mathĩna marĩkũ mũragerera, mnapitia shida gani ukiwa hivyo venye uko?
Diaper.
Ehe. Ati diaper, kwani unafugagwa diaper?
Eh.
Eh. Hebu nieleze.
Yeah.
Uko shule? Unaendanga shule? Ati unaendanga shule? Shule gani?
St. Joseph.
Na kwa sasa hivi unaenda shule?
Nimekosa diaper.
Huendangi shule juu ya kukosa diaper?
Yes.
Oh my God. Tutajua vile diaper itapatikana. Uko na miaka ngapi?
10.
10 years.
Yes.
Na umeniambia umeokoka?
Yes.
Kweli?
Yes.
Unaendanga church wapi?
Pefa.
Pefa?
Yes.
Oh my God. Ehe. He, mama kwa wapi? Ndio huyu mama? Wacha niongee na Mama David. Mama David, habari yako Mama David?
Nzuri sana.
He, hebu tuelezee habari ya huyu mtoto.
Mimi ndio Mama David. Nimezaa David akiwa na ulemavu na nimepitia mengi akiwa hivyo, kwa sababu wakati nilimzaa akiwa hivyo boma yangu iliisha.
Iliisha kwa nini?
Kwa sababu walisema huko siwezi kuwa na mtoto mlemavu na yeye siwezi kaa huko.
Oh my God. Pagmamira riũa-inĩ haha nini?
Nikafukuzwa.
Oh God.
Ndio nikakuja mpaka Gatundu. Sasa Gatundu mi naishi hapa Kibishoi. Na mi ninakodesha nyumba. Na mbali na kukodesha nyumba napitia changamoto. Kwa sababu kazi sina. Kazi sina. Hata mahali nakaa nimekatiwa stima.
Kwa nini wamekata stima?
Hiyo ni story ingine tofauti.
Okay, ni sawa. Ehe. Na mtoto, huyu mtoto ako shule?
Huyu mtoto ako shule lakini kwa wakati huu haendi.
Juu ya kukosa pampers?
Juu ya kukosa pampers, hata kukula ni shida.
Oh my God. Ehe.
Aya, saa zingine inafika mahali alikuwa amechomeka. Sasa hapa hivi katika waist yake ikalete shida. Lakini saa hizi amepona pona, nimekuwa nikikenye napata. Nimekuwa
Kwa hivyo hiyo matibabu bado haijakamilika?
Bado haijakamilika.
Unampeleka hospitali wapi?
Nilikuwa naenda Gatundu.
Ehe.
Sasa akienda kuonekana, pesa inakuwa ni shida kwa sababu niko na huyu, niko na mtoto mwingine mwenye ako form 3.
Okay.
Na ni mimi tu tegemeo na siyuko kazi.
Oh, pole. Ehe.
Sasa inakuwa ni mzito.
Yeah.
Sasa ningeliomba.
Lakini unapenda mtoto alivyo?
Siwezi kumwacha.
Ulisema umwache.
Huyo Siwezi.
Nguvu ya mama.
Hata hawa majirani wangu wanajua hii, ukiguza huyu umeniguza.
Umekuguza. Ah, kweli kabisa.
Heri ucheze na mimi, lakini ukicheza na huyu Wachaneni na David, ni kazi ya Mungu.
Usicheze na David.
Wacheni Mungu ajidhihirishe juu yake.
Okay. Ungetaka usaidizi gani mama?
Mimi nikapata hata mahali tu nijengewe.
Upate mahali pa kuishi?
Pa kuishi.
Wewe na David?
Je, na wale wengine nijengewe tu.
Ehe.
Na kama itapatikana hata ka small business niwekewe.
Yes.
Naweza kuwa niko sawa.
Utaomba mtu? Ehe. Na mtoto atasoma?
Sitaomba tena. Na mtoto atasoma, wale wengine watafurahi, kila kitu Watatu.
Eh. Uko na watoto wangapi mama? Uko na watoto watatu?
Vijana watatu.
Vijana wote watatu.
Wote watatu.
Lakini David ndiye ako na ulemavu.
Hiyo ni yake.
Na ndiye alifanya ufukuzwe kwa boma.
Huyo ndiye alifanya nikatoka kwa boma.
Na unajua huyu mtoto ndiye atafanya utoke kwa shida.
Huwa nachekelewa sana. Nikiambiwa watu wengine hawawezi tulia kwa boma.
Oh my.
Lakini huwa nasema namna hii, singeliua huyu mtoto ndiposa niishi kwa huyo.
Ni kweli.
Vitu zingine huwa tunaona zinatendeka, tunaona ni za kawaida.
Ni kweli.
Ngai andutaga kũu nĩgetha egocithie na wĩra wake.
Nĩguo.
Na ngwenda Devi nginya ndagĩka yakwa ya kũhuhia ahana ũguo, twage Tũmenwo, ndĩ nake nginya ndagĩka ya mũico.
Nĩguo. Nĩguo. Haleluya. Twĩna mũthuri twĩ nake haha, ũkawa ũrũgame o haha. Nĩ hendaga mũira tondũ ndeto ici citikoneke tarĩ cia tũhũ. Rũgama tu haha, nyina wa Devi akũrũgamĩte. Ndagĩka o nini uge ũrĩa ũmoĩ. Ĩĩ, njĩra.
Ĩĩ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo John Kuria kana wa Karuri.
Kiswahili utajaribu, mzee?
Na mimi ni mkaaji wa hapa Kivishoi, mahali kunaitwa Kandogo AP Post. Na huyu nyina wa Dave ni neighbour yangu. Na kusema ukweli, anateseka na huyu mtoto yake sababu hana mahali ya kuishi. Nyumba ni kukodeshwa anakodeshwa. Hata stima hakuna. Hana lolote.
Oh my God.
Yes.
Haya, kuja unishikie hii hapa. Devi, utashika tu hivi. Unaona, unaniona? Hivyo hivyo tu. Nigetha unyone ũguo. Devi. Hebu uturorererie na Devi. Devi, kuja. Hebu cheza nione.
Sasa.
Ati nini, Devi? Hebu Unaweza dance?
Iko wapi ball wacheze?
Hebu dance. Dance. Hey. Kunguru kanga. Hey, wewe ni mbaya. Ruka, ruka. Rukia Bwana, rukia. Rukia, rukia. Rukia Bwana, rukia. Sababu wewe, mtazamaji, mnaulizaga kazi ya Mungu ni gani? Huyu ni Devi. Nitawawekea video, niwekee namba ya simu ya mama yake. Mimi Devi nimemuona kwa barabara, nikamwambia nipeleke kwa mama. He, kijana haendi shule juu ya Pampers. Na wewe umebarikiwa. Wanafukuzwa kwa nyumba imekatwa stima. Umebarikiwa. Pastor Ben Kiengei, Bishop Ben Kiengei, ona hii. Karangu wa Muraya, ona hii. Waithaka wa Jane, ona hii. Muthoni wa Kiruba, ona hii. Woi, Uhuru Muigai wa Kenyatta, ona hii. MP Kago wa Lydia, ona hii. Gavana Wamatangi, ona hii. Devi, huyu Devi. Huyu. Devi, nikuchukue. Hakana miguu. Ngai. Na unatembea na mikono. Na vile ni muhadi sana wewe. Siku moja utaoa. Haya, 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 haya. Wacha nichukue simu. Thank you very much. Thank you. Oh, David, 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 David. Hey. Haya, sawa. Huyu ndio David. Uko na miaka ngapi? 10 years. Haendi shule. Wako na mashida, mamake alifukuzwa juu ya hii. Mkiona hii, respond in Jesus' name.